Harmonize sasa rasmi amemfuta Kajala katika moyo wake, na hiyo ni zairi shairi mara baada ya leo kufuta rasmi tattoo aliyokuwepo ameichora shingoni ikiwa na maandishi ya neno K, yani Kajala. Harmonize kwa sasa yupo nchini Nigeria kwa ajili ya shughuli za muziki akiwa sambamba na wasanii wake wa Konde Gang, namzungumzia Ibra pamoja na Country Wizzy ambao wako huko pamoja. Harmonize yuko huko nchini Nigeria jijini Lagos kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya albamu yake ambao amesema itatoka ndani ya mwaka huu. Na akiwa huko jijini Lagos nchini Nigeria, kama kawaida kuna mambo mengi yanaendelea, lakini moja jambo ambalo nilifanya kama nilivyokuambia ni kufuta rasmi tattoo ambayo ilikuwa shingoni mwake ya aliyekuwa mpenzi wake Kajala au Mama Paula, ambaye hivi karibuni kulikuwa na migogoro mbalimbali ikiendelea ilihusisha mwanae Paula, Rayvanny pamoja na Kajala yeye mwenyewe. Wakati wa zoezi hilo la kufuta tattoo likiendelea, pia alikuwepo msanii wake Ibra ambaye yeye alikuwepo akimcheka, na Harmonize akamwambia Ibra, usicheke, ipo siku atakuja kukukuta na wewe mwenyewe.
Mdogo wangu Ibra anacheka, itakukuta. Usicheke mdogo wangu.
Konde boy. Yao yao.
Ndio hivyo tena, rasmi hii leo Harmonize ameweza kujivua pendo kwa aliyekuwa mpenzi wake Kajala, ambaye hivi karibuni kama nilivyokuambia walitokea kukorofishana kwa masuala mazima ya kifamilia, mengi yakizungumzwa na mengi unafahamu nini ambacho kimetokea mpaka hatua ya kupelekana polisi. Nimejaribu kuangalia pia kwa upande wa pili, kwa upande wa Kajala yeye amefanyaje? Kwa upande wa Kajala yeye hakuwa na jambo la kufanya zaidi ya kuendelea kuenjoy maisha katika page yake ya Instagram, katika Insta story. Kajala hakuna kitu ambacho amekifanya zaidi ya kuweka baadhi ya video akiwa katika gari akionekana kufurahia maisha. Kajala ameendelea kusikiliza nyimbo mbalimbali kama hiyo Mpita Njia na nyimbo zingine za muziki wa kizazi kipya na zile ambazo yeye mwenyewe anaona kama zinamliwaza katika kipindi hiki cha hivi sasa. Anasikia la akiwa naye. Huyo ndio Kajala, yeye ameendelea kula maisha katika mambo mbalimbali, lakini hajali kile ambacho kinaendelea kwa Harmonize kuweza kufuta tatu hiyo. Naye atakuja kufuta tatu hiyo ama la, ni jambo ambalo la kusubiri na kuona. Wewe unaonaje msikilizaji ambao unasikiliza hivi sasa? Tuandikie hapo chini katika comment, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini wakati huo huo hii leo Harmonize bado anaendelea kuonesha mapenzi kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Harmonize ambaye kwa sasa yuko jijini Lagos nchini Nigeria kwa maandalizi na mwendelezo wa kurekodi baadhi ya nyimbo ambayo zipo katika albamu yake ijayo, inamuonesha akiwa na choro tattoo katika mguu wake, tattoo ambayo inaonesha sura ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Katika moja ya video ambayo ameiweka akiwa na choro tattoo, Harmonize ameweka vi-emoji vya kulia akionesha bado anasikitika na msiba huo wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Katika picha ambayo inaonesha vizuri tattoo hiyo ikiwa na sura ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, tattoo ambayo kama nilivyokuambia imechorwa katika mguu wa Harmonize. Katika picha Harmonize ameandika RIP Kamanda, na tattoo hiyo chini ina maneno akiwa ameandika, mimi nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Harmonize na hayati Dr. John Pombe Magufuli, kama unakumbuka msikilizaji, mapenzi yao kama marafiki na kama mtu na mwanae yamekuwa zairi shairi yakijionyesha kwa wote wawili. Kama utakuwa unakumbuka, hayati Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mara kwa mara akimsifia Harmonize, na ikapelekea mpaka kuna siku akamwambia anatamani Harmonize agombee katika jimbo la Tandahimba. Na Harmonize pia ameonekana kumsifia Dr. hayati John Pombe Magufuli kabla ya kifo chake na baada ya kifo chake kwa kumtungia nyimbo mbalimbali za kumsifu.
Na wengi wakisema Harmonize ni mtoto wa Magufuli. Haya ni mapenzi ya baba na mwana, ukizingatia Harmonize kama nilivyokuambia amekuwa akijionyesha zaidi shairi kwamba anamkubali hayati Dr. John Pombe Magufuli, na katika shughuli zake za kimuziki amekuwa mara kwa mara akiweza kumsifia na kumpongeza kwa shuhudi zake kabla ya kifo chake kilichotokea chama mwezi mmoja uliopita. Na katika msiba ule, kama unakumbuka, Harmonize alikuwa mnyonge sana akionyesha majonzi kwa kuondokewa na baba yake ama rais wake mpendwa huyo Dr. John Pombe Magufuli. Sasa nataka nikuwekee baadhi ya video ambazo zinaonyesha wakati akichora hiyo tattoo huko jijini Lagos nchini Nigeria. Na usisahau pia kutoa maoni yako, unazungumziaje maamuzi hayo aliyofanya Harmonize kwa kuchora tattoo yenye sura ya hayati mpendwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli? Uamuzi huu unaozungumziaje? Usisahau kucomment hapo chini na kisha kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.